Kujua kwa kina majukumu ya BRELA ni yepi, mafanikio ya BRELA kwenye sekta ya biashara na uwekezaji na viwanda yakoje, kuna changamoto zipi BRELA wanafikia za kisheria, na pia ni matarajio ya taasisi katika utoaji wa huduma bora kwa umma zinazoenda sambamba na mabadiliko ya teknolojia. Baada ya nyinyi wanahabari kuelewa, baada ya nyinyi wanahabari kuwa na ufahamu kuhusiana na taasisi hii, ni dhahiri shahiri kwamba kalamu zenu zitatumika vyema kuuhabarisha umma, na pindipo umma utakuwa na uelewa kuhusiana na taasisi yetu ya BRELA, majukumu yake yanayotekelezwa kila siku, ni dhahiri kwamba matumizi kwa taasisi hii yatafanikiwa, wananchi wataitumia na hatimaye malengo yataweza kufikiwa, si tu kwa mtu mmoja mmoja, bali pia kwa taifa letu lote kwa ujumla. Muweze kubadilishana uzoefu katika kazi na pia mbadilishane uzoefu katika content zinazokwenda kwenye jamii yetu. Najua kwa kukaa pamoja mtaweza kudadavua kwa kina wajibu wa kila mmoja. Kwa upande wa BRELA itakuwa na jukumu la kutoa taarifa kwa kina na kwa uwazi zinazohitajika kwenda kwa umma kwa haraka, na pindi wanapohitaji taarifa hizo kwenye vyumba vyenu vya habari, hasa habari zinazohitaji ufafanuzi na uelewa kabla hazijaenda kwenye jamii.
Kwa maana ya mabadiliko na maendeleo, kwa maana ya tunaboresha huduma zetu. Tunayo mifumo sasa hivi ambayo mifumo hiyo ndio sasa inayo fanya kazi, tofauti na zamani tulikuwa tunatumia makaratasi, lakini sasa hizi tunatumia mifumo ambayo mfanyabiashara yoyote akitaka kusajili kampuni yake anaingia kwenye mfumo. Na sasa hivi kila mfanyabiashara ambaye yuko kwenye mfumo atakuwa na akaunti yake ambayo password pamoja na ni kama vile mtu ana kadi ya ATM. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndio atakuwa anaingia, kama ana taarifa fulani anataka kuzirekebisha, kuziboresha, then anaingiza kwenye mfumo. Akiingia tu sisi huko ndani ya BRELA tunaona amefanya nini. Sasa kwa mabadiliko kama hayo bila kutumia vyombo vya habari, kwa kweli wananchi pamoja na wenye makampuni hawawezi kujua. Lakini pia kuna masuala mengine ambayo ni ya muhimu sana, ni kujenga mahusiano. Wakati mwingine mahusiano na vyombo vya habari ni kitu cha msingi sana katika kutuma ujumbe kwenye public. Kwa sababu kama alivyokuwa anaeleza mgeni rasmi hapo kwamba inawezekana kitu kikawa ni kidogo tu, lakini kwa sababu ya kutokuwa na uelewa wa vyombo vyetu vya habari mtu anaweza akakichukulia kama ni kitu kikubwa sana, lakini ni kitu cha kawaida.
Tunaamini kwamba biashara ni moyo wa uchumi wa nchi, ni chimbuko la kodi. Kwa hiyo tunaamini mifumo ambayo inajengwa na BRELA itatanua wigo wa kodi na nchi.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.